Bado tunazidi kukuonyesha kile ambacho wanafunzi wa sekondari ya Pamoja Ngabobo wanakifanya katika maeneo mbalimbali katika kata hii hapa ya Ngabobo. Wamefanya mengi sana siku ya leo, ikiwa basi ni siku ya mazingira, lakini kama tulivyokuambia kilele chake itakuwa ni siku ya kesho, siku ya Jumapili, ambapo ndio itakuwa kilele cha siku hii ya mazingira na kutakuwa kuna maadhimisho makubwa sana na mambo mengi sana ambayo yatakuwa yanaendelea. Lakini kwa leo bado tunapita kila sehemu ambako wanafunzi hawa wameamua kujitoa na kuja kufanya kana ya kuhakikisha mazingira yanakuwa sawa. Wako waliofanya usafi, wako waliochimba vyoo, lakini hapa pia tumekuja kwenye nyumba ambayo wanafunzi hawa, baadhi ya wanafunzi hawa wa shule ya sekondari Pamoja Ngabobo wamekuja kwa ajili ya kuchimba choo na kumchimbia mzee huyu choo. Mimi ningependa tuongee kwanza na mzee wa boma hili, mzee wa familia hii, aweze kutuambia kwanza anajisikiaje, lakini pia atajitambulisha yeye ni nani na atatuambia anajisikiaje siku ya leo wanafunzi hawa kuwepo hapa na kufanya jambo kubwa ambalo wanalifanya katika siku hii ya kwao ya mazingira. Karibu sana mzee. Karibu sana, unaweza ukajitambulisha ni nani?
Asante sana, mimi ni Mzee Larusa Mopel Molel. Nakaa kijiji cha Ngabobo Oltepesi. Nashukuru sana watoto wajukuu wangu waliokuja kutusaidia sisi tukiwa wazee kuchimbia choo. Kama Mungu anampa sisi mafanikio ya namna hii, tunaombea Mungu hao watoto ya shule ya sekondari. Tukipata shule ingine kama hii, tunamshukuru Mungu, tunamwombea Mungu. Au madaktari nao mwanajeshi, Mungu abariki wote na kushika kalamu mzuri, Mungu abariki wote.
Utuambie furaha yako leo kwanza kwa kuchimbiwa choo. Kwanza bibi, kabla ya choo hiki hakijachimbwa, ulikuwa unapata adha gani? Ulikuwa unapata changamoto gani?
Yeah. Kang'as airoroki. Mimi Neema Larusa, nashukuru sana wajukuu zangu mmekuja kusaidia mimi choo kidogo, lakini nashukuru sana watoto wangu, tumefurahi kabisa. Napikia hata gelegele.
Hebu piga vigelegele kidogo.
Asante sana.
Asante. Asante bibi. Mtazamaji, unaona jinsi gani furaha ilivyo katika kata hii hapa ya Ngabobo. Wanakijiji wamefurahi kwa sababu ya kile kilichofanywa na wanafunzi hawa, lakini uongozi mzima wa shule ya sekondari Pamoja Ngabobo. Niko na mwalimu hapa ambaye tulikuwa naye na anasimamia swala zima la mazingira kuanzia mwanzo. Tungependa mwalimu utuambie kwamba tunaona jitihada zimefanyika kuanzia asubuhi, wanafunzi wako maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kuhakikisha mazingira yanakuwa mazuri. Hebu tuambie kwanza ni sehemu ngapi ambazo zoezi hili la uchimbaji choo limeendelea, lakini pia ni kitu gani kimefanywa na wanafunzi hawa wa sekondari ya Pamoja Ngabobo kuanzia asubuhi, watoto wa kike kwa wa kiume, ni shughuli gani wamezifanya? Lakini pia tunaona ni vyoo vinachimbwa, hatujajua jumla ni vyoo vingapi. Karibu sana mwalimu.
Oh, thank you so much. It has been a beautiful day and a wonderful day. Since morning, our students from Pamoja Secondary School, they have been working throughout the street, helping the people to clean the environment, but also to help with the elders to dig the toilets, those who have no and those who haven't, who have no ability to dig those holes. For instance, for now, for today, we dug almost 3 holes and we have built 3 toilets throughout the whole village.
And all
Two of them are done while one of them is not yet because of the nature of the land, because it has igneous rocks, since the rocks are so hard, so they are still digging. But we hope that up tomorrow in the morning that will be okay, and from the afternoon they will start to use those 3 toilets. Yeah, but the other students, they were cleaning the street around the shops where we used to buy our things as commodities, and we were giving education on how to preserve and to conserve the environment, and how the people can be educated on how to keep environment clean throughout the whole street. So this day has been wonderful as all people were watching what our students were doing, and it has been a very, very good day since everyone has got an education about how to conserve the environment.
What was the idea?
The idea came from our leaders, especially to our headmaster.
Headmaster is an environmental facilitator. Since
Mr. John Pantaleo.
Mr. John Pantaleo, our fantastic headmaster. Yeah, he's the one who came with the idea, and the other ward leaders like the councillor and the ward director is the one also supported the idea, and we decided to cooperate together to facilitate and implement the idea to put into action.
Okay.
Yeah.
Okay, so what do you have to say?
Oh, I would like to advise the Ngabobo village that we should implement and implement the education and receive the skill that we got today from our students by transforming what they learn in practicals into what they learn in theories into practicals, so as we can produce capable and eligible student from our school. And also the neighboring schools should learn from us that we should not base in theories, but we should also consider practicals, since our students can become good people in the society and the remarkable ones at all.
Thank you so much, sir.
Thank you too.